Naitwa Subira, napenda nikaribishe mpenzi msikilizaji, mtazamaji kwenye kipindi changu. Karibu sana. Kama ndo kwanza unafika, naomba usubscribe, ulike na kucomment kwenye chaneli yangu inaitwa Mwalimu Subira. Leo nitazungumza na baadhi ya watu, wanaume kwa wanawake, hususani wale watu wako ndani ya mahusiano. Utakuta mtu upo naye kitandani, mmefanya yani unakaa we kiromantiki, lakini hajakaa kiromantiki. Hilo la kwanza. Hilo la pili, utakuta unafanya shughuli kubwa, lakini hata kukwambia mume wangu asante, hata kukwambia mke wangu asante. Umekaa tu mwanaume, unapushapu tu, unafanya mazoezi kama uko jimu, ukitoka hapo kitambaa kiko hapo, unafuta jasho, umeangalia upande wa pili, safari, hamna mke wangu asante, hamna mke wangu. Yani jitahidi mwanaume unapofanyiwa shughuli, unapofanyiwa mtoto wa kike yupo ndani ya uwanja mkubwa 5 kwa 6, 6 kwa 6, anajitutumua, amefanya hivi, jaribu kumwambia neno moja tu kwenye masikio yake, mke wangu asante, au mwambie maneno mazuri hata kama ana dakika 5, mke wangu, tena mnong'oneze sikioni, katika dunia hii sijawahi kukutana mwanamke fundi kama wewe. Asante mke wangu, hakika nimepata dodo, hakika nimeokota embe dodo chini ya mwarobaini, na kuhakikishia kesho atafanya kizuri zaidi kile ulichopewa jana usiku. Namalizia neno moja, asante mke wangu. Yani unajua mtu unaambiwa neno mpaka unajisikia faraja ndani ya moyo wako. Na wewe mwanamke mwenzangu unafanya shughuli kubwa, baba wa watu mkakato anajitutumua, haijalishi na kitambi au yuko flat, anajitutumua mijudo yote anamaliza. Wewe mwenzangu na mume kangi kama unasoma gazeti. Mwari we akienda kwa Hadija anajua kwamba maneno mazuri, anajua kutoa sauti taratibu, yani yale maneno mpaka ni unajisikia yani yanaingia ndani ya moyo, unamfanya mwenzako anafika kileleni haraka iwezekanavyo kwa raha anayoipata na maneno mazuri. Lakini mwari umekaa kama unasoma gazeti, umekaa kama unapepeta mtama dada, hata huo mtama mwenyewe utapuliza upepo ule mchafu chafu upembuke ukae pembeni. Hey, shoga yangu utaachwa. Akaenda kwa Hadija akafanywa vitu hivyo, shoga yangu unaachwa kwenye solebo, unaambiwa nimelogwa, nimelogwa. Mchawi ni wewe mwenyewe, haswa kwenye ndani ya mahusiano au ndani ya 5 kwa 6. Wewe ndo mchawi. Uchawi wa mwanamke upo kitandani. Mwambie maneno mazuri, toa sauti hata kwa taratibu. Hatujasema ile sauti wakere majirani, la, toa sauti ya taratibu. Umeshindwa kujizuia kwa raha unazozipata mtoto wa kike, chukua shingo yake mumeo, jibane, yani bana shingo yako kwenye mdomo wa mume wako, yani shingo ya mume wako unabana mdomo wako, yani kwa kujizuia, au vuta sikio lake, mnong'oneze mume wangu, nasikia raha, mwambie maneno mazuri, yani mpaka aseme hakika kweli mimi ni mwanaume, hakika mimi ni fundi, hakika mimi ninachokifanya siwezi kusalitiwa abadan. Mwambie mume wangu nakupenda. Katika dunia hii sijawahi kupata mwanaume fundi kama wewe, na kuhakikisha na kuthibitisha mume wangu kwa kiuno hichi, kwa kazi hii siwezi kutoka nje ya ndoa yangu. Mpe vitu ambavyo yeye mwenyewe anasema yes, nyumbani na mke. Ukitoka hapo mtoto wa kike mwambie mume wangu asante. Lakini utakuta mtu anafanya shughuli kubwa, akitoka hapo hata kwa maneno asante. Chukua leso mfute mwenzio, huku ukitoa tabasamu mwanana. Mtoto wa kike ana tabasamu, unaambia asante mume wangu, sijawahi kupata show kama hii. Hata kama show yake mbovu, hata kama safari yake dakika 5, mwambie asante. Kesho atakuja na jipya, kesho atakuja na ufundi zaidi ya huo alokupa leo. Hayangu ni hayo. Usisahau kusubscribe channel yangu na kulike na kucomment.